Sikia kwenye vyombo vya habari yakielezwa maneno yanazungumzwa kwamba ati machifu wa Mbeya wameungana na msafara maandamano ya CHADEMA. Ni kitu cha kushangaza. Kama sisi machifu wa Mbeya, kama mimi ndio chifu mkuu katika mkoa wetu hapa, lakini nashangaa huyo chifu aliyozungumza kwamba eti machifu wataandamana na CHADEMA kwa malalamiko tofauti tofauti, sijui sukari, sijui nini. Ni kitu ambapo sisi hatumfahamu huyo chifu ni wa wapi, wala mimi katika himaya yangu hayupo. Hapo tuko machifu karibuni watatu, sijui kila mmoja atazungumza katika himaya yake yupo, lakini tumemtizama kwa sura yeye kama ni wa Mbeya, lakini labda kuna machifu wengine bandia. Hili jambo ni la kushangaza. Haya sisi machifu, haya mambo ya serikali, nani, sijui maandamano, sijui na sukari, sisi hatuingiliani na mambo haya hata siku moja. Asilimia kubwa sisi machifu ni kulinda amani katika nchi yetu. Tunakemea maovu, tunakemea yale matatizo, tunakemea yale mazingira kuharibu. Wote hata CHADEMA kama nafanya mabaya tunamwingilia kumkemea. Hata CCM kama nafanya mabaya tunaingilia kukemea. Asilimia kubwa 100% ni kwamba machifu wote tunakemea yale maovu yanayofanyika pande zote. Kama ni CCM inafanya mabaya, tunaonyana kwamba hivyo hatuendi hivyo. Kama CHADEMA serikali imeruhusu waandamane wakiwa wakikiuka zile masharti walivyopewa, tunaweza kukemea kwamba sivyo mnavyokwenda.
Naweza kusema huyo mtu amekurupuka, ameamua kutoa hizo taarifa kwa matakwa yake binafsi. Sisi machifu huwa tuna utaratibu wetu. Linapotokea jambo kubwa kama la kiserikali, lazima tuitane, tupangane, tuwekane sawa, na tuna umoja wetu ambao unajulikana, Umoja wa Machifu Mbeya. Makao yetu makuu yako Igawilo.
Maana kwamba kwanza tumtambue kwamba ni nani. Endapo kama atapatikana, basi hajajifunza maadili ya kichifu. Yeye ashiriki kama kushiriki kama yeye, lakini sio kwamba usije kwamba ni machifu wameshiriki, hapana. Na sisi taarifa huwa tunapewa kutokana na mzee wetu chifu hapo Mashingo, ndio anatupa taarifa kwamba kuna jambo natakiwa tulifanye. Sisi hatukuepuki kufanya hivi bila chifu.